Njeza, mbunge wa jimbo la Mbeya Vijijini, Mheshimiwa Diwani, tumeona ipo haja ya kuanzisha harambee maalum yenye lengo la kukusanya kiasi cha pesa kisichopungua milioni 15 ili kumalizia zahanati yetu na kuweza kuwahudumia wanakijiji cha Mwaselela. Kikupendeza useme neno la faraja kwa wanakijiji hawa wa Mwaselela. Ndugu mgeni rasmi, tutumie fursa hii, tunakushukuru pamoja na majukumu mengi ulionayo, hususan kipindi hiki cha bunge la bajeti, lakini ulikubali mwaliko wetu na hatimaye umeungana nasi kwenye harambee hii. Mwenyezi Mungu akubariki sana, akusimamie na akupe nguvu ya kuendelea kutumikia wananchi wa jimbo la Mbeya Vijijini. Asante sana kwa kutusikiliza. Mungu mbariki Mheshimiwa Oran Njeza. Mungu ibariki Mwaselela.
Asante, asante, asante.
Asante sana. Kipindi cha marehemu
Shilingi 20,000. Asante, asante, mrudishe.
Mrudishe, mrudishe. Si ananionea mimi. Kuchukua ya kwangu hapa.
Huyu na mudu mimi huyu.
Wewe endelea naye tu.
Huyu na mudu. Hebu sema neno Tony.
Nipatie koti hilo.
I say MC Mwaselela.
Patie koti.
Naomba huyu na mudu. Anasema tumpatie koti.
Mpe koti.
Baada ya kufika akaona baridi ghafla.
Mimi nijua koti ni wimbo.
Lengo lake.
Yaani mheshimiwa mgeni rasmi, kuna watu duniani wana akili.
We MC Mwaselela, huyu mtu koti kubwa namna hiyo elfu ngapi?
Aya.
Tulia, tulia, tulia. Sababu na hii.
Hesabu hesabu hizo. Hilda Watson utakuwa unajiandaa.
MC Mwaselela ametoa 55,000.
Yeah. Sasa
Lakini unaona maana ya kuvua koti?
ngoja nikwambie.
Lakini MC Mwaselela, maana ya kuvua koti huu unang'amua jambo hapa.
Aha, mimi nishaona hata hapa mbele hapa.
Sasa mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Isangala ataongea jambo na huyu mheshimiwa.
Aseme mwenyewe. Mpe mic.
Nashukuru sana wana wa Mwaselela.
Asante sana.
Maendeleo kama alivyosema mwalimu hayana chama.
Kabisa.
Tunahitaji huduma bila kujali ni wa namna gani ataenda kuhudumiwa pale.
Ndio.
Nishukuru kwa uongozi na serikali yetu ya kijiji cha Mwaselela kwa jambo hili jema. Ninaamini tutafika mbali. Asante sana.
Asante sana. Asante sana.
Asante.
Tuongeze makofi tena.
Ila MC Mwaselela hata tembea yake inatisha.
Amezungumza vizuri. Kuongezee. Ngoja, ngoja.
Njoo bwana mdogo.
Usipeleke kwanza hizo.
Hizo ni baraka.
Mheshimiwa diwani angalau ifike 200,000.
Hii 50,000.
50, chukua nyingine pale, chukua 30,000 pale. Chukua 30,000. Unajua sisi walimu chukua 30,000, chukua 30,000.
Unaona mambo ya kufanya mazoezi yalivyo mazuri eh?
Chukua 30,000. Chukua 30,000.
Anatoa kwa madaha kweli hiyo hela. Safi sana.
Chukua 30,000. Safi kabisa. Shilingi ngapi hiyo?
Alafu njoo sasa hapa.
Shilingi ngapi hiyo?
Njoo. Yaani wakati fulani kwa hiari.
Shilingi ngapi hiyo? Shilingi 30,000, si ndio?
Safi sana. Safi sana.
Shilingi
Nilimuona mtu amevaa t-shirt imeandikwa no reform no election. Kiongozi wetu wa Chadema katika maendeleo, jamani, hayana chama. Nikupongeze sana, sijaona yaani mno. Hongera sana. Wewe ni mwana Mwaselela, hata kama unafanya shughuli Mbalizi, lakini nitambue sana mchango wako. Nimeona hapo umetoa mchango mzuri sana kweli. Maendeleo ndugu zangu hayana chama, hayana dini, hayana ukabila. Sema huyu hayupo na mimi nimuombe, nimeomba, lakini tufanikiwa kupata shilingi 300,000 ili na sisi tuendelee kusapoti pale.
Rasmi ofisi ya mheshimiwa mbunge ndugu yetu mpendwa wetu Oran Manase Njeza. Naomba nilete kwenu fedha taslim. Fedha taslim tulizozipata ni shilingi 4,343,100. Ahadi 1,540,000.
Naomba nilete jumla sasa. Jumla ya fedha taslim pamoja na ahadi, tunapata hesabu ya shilingi hela za Kitanzania hizo 5,883,100.
Asante.
Hongereni sana.